Mkuu, wewe umenipa jukumu la kumwangalia Mishi. Nakupa taarifa ili tushirikiane. Sasa likitokea lingine usije ukanilaumu.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Asharara. Ila mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana ndugu yangu, nimekuelewa mno. Lakini sasa kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa nikikiwaza kwamba mimi na wewe tukiungana mzee, itakuwa balaa. Italeta shida kwa sababu watu hawawezi kuona Simba na Yanga wameungana kwa ajili ya kuitetea taifa. Mtibwa itakuwaje? Azam atajisikiaje na wao? Wewe huoni hiyo ni shida mzee?
Hilo jambo unalolisema ni kweli. Yaani hapo tunakwenda kuvuruga mada hapo. Okay, sasa tufanye kitu kimoja ndugu yangu. Sisi tuendelee na utaratibu wetu wa kutofautiana kama kawaida. Yaani sisi tukikutana tunakinukisha. Tena sasa hivi ndugu yangu tukinukishe kweli kweli. Yaani sisi hata salamu kibao. Wewe tulia. Taka michezo, eh? Tulia. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunaendelea na lile valangati letu lile. Yaani kama vile tunaanza upya. Umeelewa? Huku tukiendelea kujipanga taratibu na kwa siri na kimya kimya ili kukamilisha mpango wetu.
Hilo mimi naliweza. Mambo ya fujo, mambo ya kushenyentana, hilo mimi kwangu ni kitu kidogo tu. Ila tatizo kutunza siri katika chama chetu ni kitu kigumu mno Njenje. Yaani ni kitu kigumu mno kwa sababu kila mmoja ana darubini pale. Kuna wengine wa mbea wafukunyuku kama wewe. Sasa kuitunza siri kiukweli ndugu yangu, itakuwa mbinde.
Ni kweli kabisa Bwana Sengo ulichokisema. Kwa sababu watu wa kwenye kile chama pale ndugu yangu ana darubini kali. Kama ule mkuu yule Jagwa mimi simuelewi yule. Yule mimi simuelewi hata kidogo. Lakini sasa hili jambo ni muhimu. Lazima sisi tuwe makini ndugu yangu. Tuwe makini ili tukamilishe huu mpango. Lakini Bwana Sengo nakuonya kwenye jambo hili tusisalitiane. Maana we ndugu yangu nakujua. We Sengo nakujua ni mbea. Wewe mbea. Mimi nakujua vizuri ndugu yangu, nakujua mbea. Lakini tu nimejaribu kukufata wewe kwa sababu maneno ya wahenga yamenisukuma kufanya hivyo. Wahenga wamesema mchawi mpe mwanao akulelee. Aya, mwanangu huyo nishakupa, mlee.
Unaona sasa ushaanza kufilimba mada hapa. Yaani ushaanza kuharibu kikao. Mimi naumbea wapi na wapi? Umbea upi? Umbea wichi. Mpaka na wewe mwenyewe upo kwenye chama, mwenyewe mfukunyuku. Uone hili jambo lijuaje kama sio ufukunyuku? Mimi hayo mambo mimi sitaki kuambia na umbea umbea. Mimi mtoto wa kiume ujue.
Ona bwana vile anavyozungumza. Kama kweli mtu vile, kumbe ona kidomo kilivyokuwa kirefu kwa ajili ya kutema maneno yasiyomuhusu. Hello? Hapa hakuna cha kusema sijui unaingilia mada, sijui unaharibu mada. Hapa sio hamna cha utoto wala utu uzima. Hapa ili jambo ili tuliendee vizuri, lazima tule kiapo e baba. Tukubaliane tule kiapo ndo mambo yaendelee. Bila kiapo hapa vitu haviendi. Uko tayari kwanza? Uko tayari kwenye kiapo?
Mambo ya kiapo? Wewe baba wewe. Hivi unajua madhara ya kiapo? Ahadi ni deni. Mimi sitaki kuweka viahadi vizito vizito huko mwisho wa siku vikanishinda. Kwanza hicho kiapo, kiapo kipi hicho? Kiapo cha aina gani iko kiapo?
Sasa kwenye mambo ya kiapo gani hapo wewe niachie mimi. Mimi ndo mtoa kiapo. Kwa hiyo tulia, mimi nifikirie kiapo gani. Kiapo kitakuwa rahisi tu. Ugumu ulete wewe, eh? Ugumu ulete. Lakini kama utafunga ili kolomeo lako, kolomeo lenyewe huna.
Acha michezo yako ya ajabu. Hiki hapa kipo cha kuchemsha ukioni.
Hilo la Kichina hilo haliwezi kutunza siri hilo. Hilo kaa chekechobovu. Yaani wewe kwenye kutoa umbea wewe kama vile kama mpiga la mgambo wa kijiji. La mgambo, la mgambo. Kutumwa hujatumwa na mwenyekiti, umeona mtu tu sijui kakafanyaje, kakamuingiza mwanamke ndani, amevusha. Wewe tena mgambo, la mgambo. Kijijini kwetu kuna mtu kamuingiza mwanamke.
Umetumwa?
Sawa, niambie kiapo kipi?
Wewe niachie mimi ya jambo la kiapo. Mimi ndo nitakwambia kiapo gani. Mimi si ndo mtoa kiapo. Napiga kiapo pale na Mungu mdogo.
Umeona mkuu? Hiki ndio nilichokuwa nakwambia.
Hii itakuwa ni nini? Au kuna mtu atakuwa anacheza na akili yangu?
Hapo sasa mimi sijajua. Nimekuachia wewe mwenyewe ujue nini kinaendelea kwa sasa.
Lazima nimjue anayecheza na akili yangu. Lakini pia unapaswa kujua kwamba Feti amerudi nyumbani.
Feti amerudi? Hii jambo linawezekana vipi?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, habari yako?
Alhamdulillah. Karibuni ndani.
Sisi hatujaja kukaa Shazadi. Nimekuja kujua lengo hili moja tu. Nataka kujua una mpango gani na mdogo wangu?
Ni kweli Mwasi nilimpenda na pia nimeahidi kumuoa, ila nimegundua Mwasi mchafu sana.
Shazadi, najua wewe ni mtu wa dini sana, na unapoona uchafu lazima ukemee au upanguse kwa mikono yako mwenyewe. Sasa wewe umeona uchafu na umeamua kuuacha, au mafundisho ya dini ndivyo yanavyofundisha?
Dada, Shazadi hanipendi. Kwa sasa amepata mwanamke mwingine. Anatafuta tu visingizio.
Hapana dada, nilikuwa na nia njema tu na Mwasi, ila vitendo vyake ndivyo vimenichosha dada.
Shazadi, kwa hiyo umemtumia mdogo wangu na umeamua kumwacha.
Hapana dada, sijawahi kumtumia Mwasi.
Ah, Shazadi, muogope Mwenyezi Mungu. Wewe hujawahi kuniingilia wewe.
Shazadi, ole wako usimuoe mdogo wangu na utanijua mimi ni nani. Twende mdogo wangu.
Yaani mtoto huyo, leo nimekuja mapema kweli kwa ajili yako.
Haya, wewe king'ang'a mwenye miguu minne, umefuata nini nyumbani kwetu? Nishakwambia sikutaki wala sikutaji katika maisha yangu. Hivi wewe mzidole hujui kuachika wewe? Eh? Hujui kuachika na kuuliza mie sikuhitaji. Haya, changanya miguu yako, naomba uondoke. Sitaki kukuona katika macho yangu.
Ah, Hambe ni katamu bwana. Lozi, mimi leo sijaja kizembe. Au unaongea hivyo kwa kuwa mzee wako yule mindevu nchaluko yupo? Yaani ule mzee simpendi kweli yule, yupo nini?
Hayo ya mzee wangu hayakuhusu. Nimekwambia changanya miguu yako, naomba uondoke.
Tatizo lako Lozi, wewe unapenda kutudharau sana sisi wanaume wa Kimakonde bwana wewe. Mimi leo kwanza nimekuja na kitu special. Leo nimekuja nikulie njogu hizi. Wataalamu wanaita nketwa. Nikutafunia kidogo na nini. Umeona bwana? Nataka nikupige mbili za kishindo leo. Alafu sasa sijaja kizembe Makonde leo. Nimekuletea hela hiyo.
Emleta hiyo hela na ninaomba uondoke. Changanya miguu yako. Peperu, ondoka, sitaki kukuona hapa.
Sasa wewe hela yangu uchukue, alafu tena niondoke na kuaje hiyo? Wewe ulisikia wapi mambo kama hayo?
Na hela nimechukua na sikurudishi, hupati chochote na siendi kokote, naomba uondoke.
Wewe kumbe Makonde hunijui eh? Ba, wacha nikuonyeshe mimi simuogopi huyo mzee wako. Kwanza nyinyi nina wasiwasi wewe na huyo baba yako huyo. Kama atakuwa atoki na mwanae wewe akakuteveka wewe. Mimi na wasiwasi kabisa kwa sababu haiwezekani. Wewe mtu mzima Lozi, wewe miaka 23 hiyo. Leo bado mpaka leo upo kwenu. Mzee wako anakupa nini huyo laidi ya miuno? Mimi nitakuwa na wasiwasi na mzee wako kama sio mchawi. Basi mzee wako anakutevyenga wewe. Mimi nakwambia kabisa. Kwa sababu haiwezekani mtoto wa Kitanzania kama wewe mtu mzima chuchu zimechomoka hizo bado tupo kwa mzee wako na anakung'ang'ania kweli kweli. Huyu ndo mtoto wangu atoke humo. Huyu mtoto wangu atoke humo. Kama sio mpenzi wako nini hiyo?
Umekuja kunitukana Mzidole, si ndio? Eh? Ulikotoka kote huko umekuja kunitukana Mzidole? Na kuheshimu, na kuheshimu. Aya, naomba uondoke.
Sasa kwani kukwambia ukweli nayo zambi bwana?
Wewe Makonde. Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye hausikii unachoambiwa? Binti yangu ameshakwambia hakutaki, lakini wewe unaendelea kung'ang'ania tu hapa. Ni hivi. Nilikuwepo hapa nimesikia kila ulichokuwa unakiongea. Unakaa unanitaja jina langu tu. Hivi unashindwa kumtongoza binti yangu bila kunitaja jina langu? Eh? Unashindwa kutongoza bila kunitaja? Ni hivi. Binti yangu hakutaki na mimi sikutaki. Yaani wewe hutakiwi hela wala peponi. Kwa hiyo naomba utoke hapa nyumbani. Toa mbaliga zako hizo.
Lakini mzee sasa kwani
Ondoka jamani, he? Usikii? Hebu toka muone vile.
kala hela yangu huyo bwana.
Ondoka! Hata kama amekula hela zako, changanya mbaliga zako hizo. Nitakuja nikuvunje miguu yako ya nyuma hiyo wewe.
Bwana, lakini mbona mnanifanyia hivyo? Ni mtoto wa watu bwana, msinifanyie hivyo kama mbwa bwana.
Wewe, toka, changanya miguu yako hiyo.
Lakini mzee huyo mtoto mwenyewe kwanza mbaya kwanza. Uko wenyewe bichwa kama tunguli. Ndo maana mtu nzima ndevu hovyo hata kunyoa hujui. Na wela yangu utarudisha.
Toka hapo wewe. Rose binti yangu. Ni mara ngapi nimekukanya juu ya Makonde kuhusu kufika hapa nyumbani lakini bado tu anafika. Eh?
Baba, mimi mwenyewe sielewi hata anafikaje fikaje kwa sababu yeye ni ana miguu na ana macho ya kumuelekeza aje hapa. Mimi sijui anafikaje.
Hata kama umwambie aje, lakini anafika hapa kukufuata wewe. Kwa hiyo naomba uende ukamwambie. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani. Siku nyingine akija kukanyaga hapa, na mvunja miguu yake yote ya mbele. Tunaelewana?
Sasa hapa bila kupoteza muda, hebu shika bwana. Shika bwana kibamia iko, unakiogopa nini? Iko ni kibamia. Umenielewa ndugu yangu? Ni kibamia. Sasa hapa tunakula kiapo, ukijikuta mimi nina hiki kikubwa kubwa hiki. Umeona? Kwa sababu mimi ndo mwenye siri. Kwa hiyo nikijikuta nimeteleza labda nimempa mtu siri ambayo kwa bahati mbaya basi kitayayuka huku kitakuwa kama hiki.
Nini? Yaani unasemaje? Hebu rudia.
Yani ni kwamba mfano mimi hapa nikiteleza Si ndio? Labda siri si ya kwangu, nikajikuta labda nimekutana na mtu anaitwa Bosebo Master, labda nikamwambia bwana Bosebo mwenzako kuna moja mbili tatu, nikajikuta tu nimejisahau kutoa siri ambayo tumekubali tusitoe, ndo kitabadilika kidogo, kitakuwa kama hiki. Ila sasa wewe, kwa sababu hii siri sio yako Sengo, ukijikuta umesema na kuambia ukweli, utakuwa na kibamia kinachofanania na hicho kibamia ulichokishika hapo mkononi. Kwa hiyo uwe makini.
Yaani sasa kwa nini mimi unipe hichi kidogo dogo, wewe uchukue ile kubwa kubwa? Yaani kwa nini? Kwa nini usingetafuta hata viwe sawa sawa? Sasa hiki kinafanya nini hiki? Kwa bahati mbaya mimi nikiteleza hiki kinafanya nini hiki? Hiki kinafanya hiki ukikiingiza hata sikioni kinapita piu.
Wewe. Mimi ndo mwenye hii siri. Mimi siwezi kutoa siri yangu mwenyewe. Wewe hii siri sio yako. Si umeelewa? Wewe hii siri sio yako. Yaani hapa kama vile mechi tunapiga ugenini na nyumbani. Sasa hii mechi mimi niko nyumbani, wewe uko ugenini.
Njenje bana, mimi nibadilishie bana. Mimi kama vipi sikia hapo mimi sikitaki.
Mimi ndo mtu wa kiapo, hebu subiri.
Njenje mimi kiapo.
Wewe bwana wewe, mimi twende hapo. Twende hapo. Twende. Fatisha maneno yangu hapo. Mimi Sengo.
Mimi Sengo,
Kama nitajikuta nimetoa siri hii katika mpango wangu mimi na Njenje, basi nibadilike niwe na kibamia kinachofanania na hiki kilichopo mbele yangu.
na hapa kama nitatoa siri hii, basi kibadilike kiwe kama hichi kibamia kilichoko mbele yangu, lakini iongezeke kidogo.
Hamna kuongezeka, nikitakuwa hivi mtoa kiapo ndo nimeamua.
Hakuna kuongezeka hata nukta, kibaki kama kilivyo hivyo.
Imekwisha hiyo baba. Yaani ukijichanganya ndugu yangu Sengo, utakuwa na kibamia kama hiko. Yaani iko mwenzako hata ukienda ukivua nguo ukijiangalia kwenye kioo au kioni. Nini sasa wewe? We. Kile kile. Haya, twende. Mimi Njenje ndio mwenye siri na balis. Na enjoy kwamba nikitoa siri basi niwe na kabamia kama haka kadogo kanene nene kidogo niwe nacho. Lakini kazi imeisha. Sasa ndugu yangu nakuonya, kuwa makini Sengo. Sengo nakulilia. Familia itakulilia. Kama unataka kupata watoto ndugu yangu, tunza hii siri. Maana hicho kidogodogo hicho hakuna siri hapa. Ndugu yangu nakwambia tunza siri. Hakuna nsalie mtume. Unajua nimechanganyia nini kipina vichuma hivi vibamia viwili? Mvivinyila, unajua mvivinyila wewe vizuri kazi yake. Mvivinyila na mavimavi. Sasa mvivinyila auleti mambo sijui nsubirie nsubirie. Mvivinyila ukiukosea tu unakuchapa pap. Sasa kuwa makini ndugu yangu, utashindwa kukiona hata kwenye darubini iko.
Sasa hiki jamani kweli, jamani kweli, mimi jamani kiwe hivi jamani kweli jamani, yani hiki hata kutekenya kitekenyi jamani. Sijui kama nitaweza pia kuitunza hii siri.
Sasa wewe shida yako nini? Wewe si umehakikishia kwamba wewe utatunza hii siri. Tunza siri bana. Mpango uendelee. Yaani nitafurahi siku hiyo. Yaani mimi mwenyewe nakuombea utoe siri, nakuombea ili nije kukiona hicho kibamia. Yaani nakwambia leo nikutibie ndugu yangu. Kimekaa pale kama nuku.
Mishi, njoo kipenzi. Mjukuu wangu, kipenzi changu. Unajua ni mzuri sana. Chukua zawadi nimekuletea. Mjukuu wangu, mimi nataka uniambie kitu kimoja tu kipenzi changu. Hivi unavyoondokaga hapa, unakutanaga na nani? Au unakutana na Mwasi?
Tena mtu yoyote.
Chiki chiki cha. Nitakuletea zawadi nzuri kubwa. Yaani hujawahi kuiona hiyo, ukiniambia tu ukweli mjukuu wangu. Nitakupeleka kule Ulaya kwenda kusoma. Niambie tu ukweli, unakutanaga na nani?
Hiyo ni zawadi ya kichawi au?
Wewe, maneno makubwa haya umeyatoa wapi mtoto wewe?
Mimi najua wewe na babu ni wachawi. Wachawi wakubwa sana hapa mtaani.
Dafatu, hivi unafanya hayo yote kwa faida gani hasa? Mimi tayari nishakubali kumwacha Shazad na maisha yake. Kwa nini lakini?
Hii ni kwa faida yako, ili kusudi usiweze kuolewa na baba, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuleta kipingamizi zaidi ya Shazad peke yake. Hayupo.
Dada, hili linawezekana vipi? Na ikiwa Shazad na babangu hawaelewani kabisa?
Hiyo ndio vizuri. Tutamshawishi Shazad alete barua haraka.
Dada, Shazad hawezi kufanya hicho kitu.
Hiyo inawezekana kama tukishirikiana.